أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Allahumma rabb hadhihi da'wati tamma wa salati al-qa'ima. Alhamdulillah. Alhamdulillah al-qa'il fi muhkami kitabihi al-aziz al-hakim, walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Wa sallallahu wa sallam ala habibihi sayyidina Muhammad sallallahu alayhi salata abdin qallat hilatuhu wa rasulullahi wasilatuhu wa anta laha ya ilahi wa likulli karbin adhimin fafarrij anna ma nahnu fihi bisirri asrari bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli wa sallim alayhi thaniya salatan tukhrijuna biha min dhulumatil wahmi wa tukrimuna binuril fahmi wa tudhihu lana ma ashkala hatta yufahama innaka ta'lamu wa la na'lamu wa anta 'allamul ghuyub. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, fa ya ibadallah wa ya ayyuhal mu'minuna al-kiram, qabla kulli shay'in usikum wa nafsi al-mudhnibata bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi, fa'alayna wa alaykum bitaqwahu haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ndugu zangu Waislamu, awali ya yote tunamhimidi, kumtukuza na kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye anatuneemesha kila leo kwa kila aina ya neema.
Mwenyewe anasema wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, hata mkiamua kuihesabu neema moja tu katika neema anazokuneemesheni Mwenyezi Mungu, kamwe hamtofikia kujua ukomo na thamani yake. Almuhimu, sisi tunatakiwa tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa maneno na kwa vitendo, tuwakilishe neno letu alhamdulillah kwake. Pia nachukua nafasi hii kumswalia kipenzi chake na kipenzi chetu, mtume wake wa mwisho, bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, bwana ambaye pamoja na taabu nyingi, misukosuko, kila aina na rangi ya changamoto zilizomkabili katika wakati wake, lakini haikuwa sababu ya yeye kusita wala kukata tamaa kuhakikisha kutufikishia ujumbe kama alivyomtaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ametufikishia ujumbe na tukaupokea. Mwenyewe analihakikisha hilo kwamba ameifanya kazi yake vizuri kwa kipindi kile karibu anaondoka ulimwenguni, alisema taraktukum ala almahajjati albayda, muda si mrefu nitaondoka, lakini sina shaka, taraktukum ala almahajjati albayda, nitakuacheni katika hoja na mafundisho meupe, lailuha kanahariha la yazighu anha illa halik, hayana tofauti mafundisho yake katika kuelewa na kuchukuliwa na fahamu ya kila mwanadamu, si mchana wala usiku. Allahumma salli wa sallim alayhi salata abidin qallat hilatu. Ndugu zangu Waislamu, baada ya hayo mawili, nichukue nafasi hii ya kuwahusia ndugu zangu kwa wasia bora, wasia usiopitwa na wakati, wasia wenye thamani, lakini wasia wenye kila aina ya ubora ukilinganisha na zile nyasia tunazohusiana kila siku, nako ni kuhusiana juu ya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuhakikisha huu ni wasia bora ambao uko wakati wote. Mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, walaqad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum anittaqullah, sio nyinyi tu, hata waliopita kabla yenu tuliowapa vitabu tuliwahusia haya haya tunawahusia nyinyi, anittaqullaha, mcheni Mwenyezi Mungu. Allah Allah, ndugu zangu tuliokuwepo hapa, tumcheni sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tujitahidini kukitumia kila alichoturuzuku na kutuneemesha na kutupa Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala, tukifanya ni daraja, ni njia, ni msaada wa kutufikisha sisi katika daraja ya uchaji, huku tukiendelea usiku na mchana kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie sisi min ibadihi almuttaqin. Ndugu zangu, tumekutana katika Ijumaa nyingine. Kawaida ya Ijumaa kabla ya kuswali rakaa mbili za faradhi ya Ijumaa ni kuhusiana, lakini pia kukumbushana yale ambayo yanatusaidia katika maisha yetu hapa ulimwenguni, lakini pia itakuwa ni msaada mkubwa tukirudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo ni neno la Allah Subhanahu wa Ta'ala linalopatikana katika suratu Al-Ankabut aya namba 69. Kabla sijaisema aya hiyo, na kama kawaida niseme tu madhumuni ya kutaka kuitumia aya hiyo, lengo ni kutaka kumweka kila mwanadamu hapa aliyokuwepo, kuanzia mie niliokuwepo juu ya mimbari hii tukufu, tutumie vizuri fursa na muda aliotupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia uhai na kila ambacho ametukabidhi Allah kitufikishie katika mafanikio. Bwana mmoja juzi aliwahi kuniuliza, ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiye mwenye kumpangia mwanadamu kila kitu, maneno yake hata vitendo vyake, sasa kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inatokea pahala anamuadhibu mwanadamu? Ni swali la kitauhidi. Ikiwa Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiyo qadir, ma qudira yakun, kinachokadiriwa kinakuwa. Ikiwa mtu amefanya jambo zuri au baya, aloliandika ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa iweje tena Mwenyezi Mungu mwisho wa siku atakuja kumwadhibu mwanadamu pale atakapokuwa amelifanya baya ilhali yeye ndio aliyomwandikia? Ameuliza swali la kitauhidi. Nadhani na wewe unaonisikiliza mara nyingi unajiuliza swali hili. Kweli ni swali linaweza likakutia taabu, lakini kabla hujajiuliza swali hilo, jiulize swali la kwanza, wewe ni wa nani? Ukishapata kujua wewe ni wa nani, huwezi ukajiuliza swali lolote linalomhusu yule mwenye wewe. Wewe ni wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hupaswi tena kujiuliza kuhusiana mahusiano yako wewe na Mwenyezi Mungu katika chochote alichokuamrisha au alichokukataza. Hilo ndio jambo. Yule bwana mimi nilimjibu kiufupi tu, naambia jiulize kwanza, utamlipa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kukupa macho mawili? Una umri wa miaka karibu 40 sasa, tangu umekuja ulimwenguni unakiona kila kinachopita mbele yako, lakini amekupa masikio. Unakisikia kila chenye sauti, amekupa miguu. Unaendea miguu hiyo unapotaka wewe. Lini umejiuliza utamlipa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa haya aliyokupa neema hizi? Au ilikuwaje wewe kakupa wengine hawajakupa? Haya ndio alikuwa masala ya msingi kuuliza kuliko kukimbilia kwa nini Mungu atanichoma. Jiulize kwanza, kwa nini kaamua kukupa jicho? Kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa ulimi, ulimi ambao unaweza kung'amua kila aina ya ladha kwa mutlaka wa kuweka hicho juu ya ulimi wako tu. Unajua hili sasa ni chungwa, hii ni sukari, hii ni sumu ni iteme, huu ni mwiba wa samaki nsiumeze. Yani ndani ya sekunde chache ukajua hilo. Hivi ushajiuliza huyu aliyokusaidia haya utamlipa nini? Kabla ya kujiuliza kwa nini ananichoma. Mimi na wewe ni wa Mwenyezi Mungu. Kwa vile mimi na wewe ni Mwenyezi Mungu, tuna haki ya kuishi anavyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, min ghairi ya kuweka doubt kwa nini, kwa nini juu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala isiwepo. Mungu ametupa vitu vingi sana, ametupa figo, ametupa mioyo, ametupa utumbo, ametupa kila alichokupa. Sisi ni wa Allah tu. Kaa chini, Mungu akisema kaa, inuka, inuka. Ma kana limu'minin wala mu'mina idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyar. Mwenyewe anasema haiwezekani na sio jambo lenye kutakikana kwa muumini mwanamme wala muumini mwanamke pale Mungu atakapomwambia fanya, yeye akawa analeta uchaguzi uchaguzi. Nimeyatanguliza haya kwa sababu ninachotaka kukisema ni aya ya Suratul Ankabut namba 69 pale aliposema walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinin. Ndio aya hii leo, walladhina jahadu fina, ama wale ambao watafanya juhudi ya kutekeleza yale ambayo sisi tumewataka wayafanye, basi lanahdiyannahum subulana, hakika Mungu anasema ni haki yetu tutawaongoza katika hayo tunayoyataka wayafanye. Lakini cha kwanza kwao juhudi ya nafsi zao ionekane. Walladhina jahadu fina, wale ambao kwamba watachukua juhudi ya kuyatekeleza, kuyathibitisha yale ambayo sisi tunayataka, lanahdiyannahum subulana, hawa tutawaongoza njia zetu. Wa inna Allaha lama'al muhsinin, najueni kwamba Mwenyezi Mungu siku zote yuko pamoja na wale wenye kufanya wema. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum mimma fihi min al ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al azim li wa lakum wa lisailil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Ud'u Allah. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala habibihi sayyidina Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina subulallah. Amma ba'd, fa ya ibadallah, Usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi, fa alaina wa alaikum bitaqwahu haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun. Tunamshukuru tena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na pia tunamswalia kwa mara nyingine kipenzi chake na kipenzi chetu sote Bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nachukua nafasi hii kwa mara ya pili na ya mwisho kuwahusia pamoja na kujihusia mimi binafsi, tumcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumcheni Mwenyezi Mungu ndiyo kwenye ufumbuzi wa maisha yetu. Maneno yetu leo tunatakiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuonyeshe juhudi, na wala tusiwe watu wa kulalamika na kukatakata tamaa. Juhudi, una juhudi gani katika maisha yako ya kila siku? Upande wa dini yako, maisha yako ya kiuchumi, unafanya nini? Al-ijtihad, juhudi. Mambo ukiyaona yote ujue hayajifanyi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka yafanywe. Uko chini ya kipande cha msikiti, haukuota kama uyoga, umejengwa huko. Watu wametoa fikra zao, mapesa yao, muda wao. Leo umepata kivuli hichi. Wewe unafanya nini katika maisha yako ya kila siku? Upande wako wa dini ya Kiislamu, ilmu yako una juhudi gani? Ibada zako una juhudi gani? Mambo unayoyataka yarekebishike baada ya kuona yameharibika, unachukua hatua gani? Nini juhudi? Niwaambie Waislamu, nimalize hotuba hii. Mwenyezi Mungu anatujua mapungufu yetu. Wa khuliqal insanu dhaifa, mwanadamu ameumbwa mnyonge. Mungu anajua, naye anayasema yeye, wa khuliqal insanu dhaifa, mwanadamu ameumbwa mnyonge, huna unachoweza. Lakini pia katika hadithi al-Qudsi Mwenyezi Mungu anajua kwamba sisi wote ni wakosefu, tunakosea sana. Kullukum khata'una wa khairul khata'ina tawwabun, wote tena khata'una, watu waliojua lugha ya Kiarabu wizani wa fa'alu wanaujua, unakuja kwa namna mbili, ima kwa nisba au kwa mubalagha. Kama umejua lugha ya Kiarabu kidogo, fa'alu ndio khata'u, ni kwamba wewe piga ua, Mungu anakunasibishia ni mkosefu, mnakosea tu usiku na mchana, na nisba yako wewe ni kukosea, yani wewe na kukosea kama mtu na ndugu yake, baba mmoja mama mmoja, ndio khata'u. Kama umekaa kaa chuoni kidogo, au wewe ni mwenye kukosea sana, Mwenyezi Mungu anajua kabisa. Ona hii aya, Mwenyezi Mungu anasema tabarakalladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa almauta walhayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa alazizul ghafur. Allah, wa huwa alladhi khalaqa almauta walhayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Mwenyezi Mungu ameumba kifo, katuumbia sisi. Wewe umekaa hapo unasikiza hotuba hii, kesho na kesho kutwa na mimi tutakufa. Katuumbia kufa. Wal hayata, na haya maisha tunayoishi ametuumbia sisi. Vitu viwili hivi tofauti, lengo lake Mungu anasema liyabiluwakum ayyukum ahsanu amala, ili apate kumjua tu nani mwenye kufanya vizuri. Manake kesha tujua kwamba sisi ni wakukosea. Sasa nataka tuone kwa uhai na kifo nani atakayefanya vizuri. Hiyo ndio mambo ya Mwenyezi Mungu. Ndipo hapa wanachuoni wapokuambia kumbe Allahu Subhanahu wa Ta'ala anachotaka kukiona kwetu sisi ni juhudi ya kuyakimbia yale makosa. Una juhudi gani? Au umejiachia tu? Juhudi. Hadithi yangu ya mwisho kabla sijitoka hapa, kajichunguze chunguze, kaa peke yako chumbani, usimtafute wa pili. Wewe mwenyewe peke yako ni jeshi la mtu mmoja, kwa sababu uko wewe na moyo wako, uko wewe na mawazo na fikra zako. Nendeni mkakae chumbani, kajitizameni, mnajitayarishaje? Mna juhudi gani wewe na fikra zako na mwili wako?
Kukabiliana na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siku moja miongoni mwa wanachuoni ni Ibn Asakir, aliwahi kujiwa na mtu mmoja akaambia, "E bwana, shekhe wangu, mimi leo nimeota napanda mbinguni bila ya mbawa wala ngazi." Akamwambia, innaka abdul mina, innama anta abdul mina. Umeota hivyo? Maana watu wanaota ndoto za ovyo ovyo. Huyo ameota anatembea mbinguni, hana mbawa wala hana ngazi, lakini yuko angani. Sasa anamtaka shekhe amwambie nini maana yake. Akaambia, usipate tabu, maana ya ndoto hii, we ni mtu wa kutaka mambo yaendee yenyewe tu. Wewe unavokaa huna juhudi yoyote, maana unataka mambo yajiendee endee. Sasa hivi tajiri, sasa hivi uko peponi, sasa hivi imamu, sasa hivi una juhudi gani bro? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuhakikishia hilo siku alipomtuma sahaba yake mtukufu kipenzi Muadh bin Jabal kama balozi wake, anampeleka Yemen. E bwana, nenda Yemen kafanye kazi yangu. Lakini kabla hujaondoka akamuuliza swali hili, bima taqdi idha arada lakal qada'u, utahukumu na nini pindi utakapotakiwa huko uhukumu wewe Muadh, mimi ndo nakupeleka. Akamwambia, aqdhi bi kitabillah, nitahukumu kwa Qur'an. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, akamwangalia Muadh bin Jabal, kisha akamwambia, itakapokuwa hujapata hukumu kutoka katika hicho kitabu cha Mungu, hujapata utahukumu kwa nini? Akamwambia, fabi sunnati rasulillah, nitatumia sunna yako. Akamtizama akamwambia, je, ukikosa kitabu hakuna na katika sunna yangu hakuna? Akamwambia, ajitahidu ra'yi wala alu. Hapa ndio kwenye mada yetu tunamaliza. Ajitahidu ra'yi wala alu, nitajitahidi mimi kama mimi. Sasa nimepekua msaafu wote, kwanza napekua katika msaafu nimekosa, narudi katika sunna zako nimekosa, nitasimama Muadhi kama Jabal. Sasa mimi niangalie nitatokaje. Wala alu, na sitojibweteka, sitokata tamaa kukaa kaa tu kama tunavyokaa sisi watu wa msikiti wa Kichangani. Hapa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akakipiga kifua cha Muadhi bin Jabali kwa kuona kwamba kumbe anayo juhudi huyu, kumbe atafika kuchakalika na kujitahidi, na ndio kitu kinachotakikana. Akamwambia, alhamdulillahi alladhi waffaqa rasula rasulillahi bima yurdhi rasulah. Namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye amemuwafikisha huyu mjumbe wa mjumbe wa Mungu katika kile ambacho kwamba mtume anakiridhia. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin biqadri hubbika fihi wazidna ya maulana hubban fihi bijahihi indaka farrij anna ma nahnu fihi. Ilahi la nas'aluka radda alqada'i bal nas'aluka lutfa fihi wa ala alihi wa sahbihi wasallim. Warda allahumma an jami'i sahabati rasulika Muhammadin sallallahu alayhi wasallam biajma'ihim minhum sayyidina Abi Bakr as-Siddiq wa sayyidina Umar al-Faruq wa sayyidina Uthman ibn Affan sayyidina Ali ibn Abi Talib wa jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat innaka ghafurun jawadun karimun raufur rahim. Allahumma inna nas'aluka ziyadatan fid din wa barakatan fil umri wa sihhatan fil jismi wa sa'atan fil rizqi wa taubatan qabla al mauti wa shahadatan 'inda al mauti wa maghfiratan ba'da al mauti wa 'afwan 'inda al hisabi wa amanan min al 'adhabi wa nasiban min al janna warzuqna an-nadhara ila wajhika al-karim birahmatika arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha al-'azima yadhkurkum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wa aqimus.